Hii movie yetu leo inaitwa Mama Says No. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Sasa tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa Nonso. Sasa amemwoa mwanamke mmoja anaitwa Kemi. Na walikuwa wanaishi nje. Sasa hivi wamerejea nchini Nigeria. Na hapa jamaa yetu alikuwa anaongea na mama yake, anasema kwamba mama, hamna shida, hicho hicho utakifanya pia, haina tatizo lolote. Amekaa na mke wake hapa. Sasa jamaa alivyokata simu, mke wake anamwambia, babe, kwani huyu ni mama unaongea naye au? Akasema ndio. Akasema uongea naye tena mara ya pili? Akasema ndio, amesema anataka kuja kutusalimia kidogo. Akasema ah, lini anakuja kutusalimia? Akasema sijajua, lakini ni siku hizi za karibuni, amesema anakuja kutusalimia. Basi mwanamke akasema kwamba oh, kweli? Basi inabidi nitayarishe kama ni wiki hii hapa inabidi nijiandae kila kitu kiwe sawa. Jamaa akasema ah, Kem, sikiliza, hamna kitu chochote ambacho kitakuwa tofauti. Anatamani kukuona na tumaini pia wewe, alivyosikia kuhusiana na wewe anatamani kukuona pia kama unavyotamani kumuona wewe. Basi akasema kwamba kweli unahisi kila kitu kitakuwa sawa? Jamaa akasema ndio, kwani kuna shida gani? Basi huyu mwanamke alikuwa anaogopa kukutana na mama mkwe wake kwa sababu hawajawahi kukutana cha kwanza, japokuwa ameolewa na huyu jamaa. Sasa utaelewa ni kwa nini haya mambo yote yanatokea. Baadaye, baada ya mshikaji kumwambia kwamba asiwe na shaka lolote, mama yake atampenda akimwona, anampigia simu rafiki yake anaitwa Lola. Anasema kwamba Lola, hivi wewe kwenye ndoa yako una furaha kabisa? Lola anasema ndio, kwani kuna shida gani? Anasema kwamba kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Mimi mama mkwe wangu anataka kuja hapa na sidhani kama vile atanipenda kwa sababu huyu mwanamke amemzidi umri Nonso na wameachana umri, yani karibia hata miaka 6 amemshinda. Lakini pia anasema kwamba yeye ni kabila la Yoruba na yule mwanaume ni Igbo, kwa hiyo ni tofauti kidogo. Hasa anasema kwamba anaogopa sana mama yake akigundua haya mambo yote anaweza asimruhusu kabisa mwanae kuendelea kuwa kwenye mahusiano na huyu mwanamke hapa. Lakini Lola anasema kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naamini dunia imebadilika sasa hivi, hawaangalii mambo ya umri, sasa hivi hawaangalii mambo ya kabila. Kwa hiyo wewe tulia tu, atakukubali huyo mama. Basi akasema kwamba sawa, lakini yeye anaogopa sana kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo amevitaja hapo. Basi leo tunakuja kumuona jamaa yetu amelala hapa. Mwanamke wake amekuja, amemletea hapo, sijui ilikuwa ni nyama, sijui chocolate hiyo, akawa anakula na enjoy hapo. Ghafla jamaa anasikia kama kuna mtu nje. Ah, nani huyo? Una mgeni? Akasema hapana, sitegemei mgeni yoyote. Basi ameenda kuchungulia, anashangaa, ah, mbona ni mama? Kwani mama aliniambia anakuja wiki ijayo? He, mwanamke akachanganyikiwa, mama, he, kwani alikwambia anakuja? Akasema ndio, lakini hakuniambia kama anakuja leo. Akasema oh, mamangu, inabidi kwanza nikajiandae kwanza nijiweke safi hapa, mama akija nikaoge hata. Jamaa akasema kwamba usijali, mamangu mimi hana mambo kabisa, kwa hiyo hutakiwi kabisa kujiweka, kujitia pressure. Lakini Kemi akasema hapana, lazima akaoge na akajiweke sawa. Basi mama huko anashusha, unaambiwa anashusha miogo ametoka nayo polini huko. Anasema kwamba mbona kama miogo yangu imepungua? Wameniibia kwenye basi? Miogo ilikuwa 10, kwa nini umeshusha hii hapa? Jamaa anasema kwamba mimi sijui, nimechukua hiyo hiyo pale uliposhushwa na basi. Ah, yani watu huku ni wezi kiasi hicho hapo. Basi ghafla jamaa yetu anatokea, mama, mwanae akakombatiwa hapo na mama yake. Akasema kwamba angalia ulivyopendeza. Jamaa akasema kwamba mama, ulikuwa unahaja kubeba mambo yote haya hapo. Mbona huku Lagos kila kitu kipo? Akasema kwani Lagos unadhani vitu vilivyopo ni vyenye uhalisia kama huu hapa, yani original kama hivi? Hivi vinatokea shambani ndio vina vitamin. Basi mama unaambiwa na vibe kinoma. Ameingia hapa ndani anashangaa, hajawahi kuingia kwa mwanae. Hii ni nyumba nyingine. Anasema kwamba nyumba ni nzuri sana, ameipenda. Jamaa anasema kwamba karibu sana mama. Akasema kwamba unadhani nini? Najua unasifia decoration, unasifia kila kitu ambacho unakiona hapa. Ni mwanamke wangu ndo amefanya hichi, yani mkweo, sio mimi kabisa, hizo sifa usinipe mimi. Jamaa akasema kwamba mke wake ndo amefanya mambo yote, anamsifia kweli kweli ili mama kidogo aweze kuelewa akimuona huyu msichana. Akasema kwamba okay, sasa ni pazuri, nimepapenda. Sasa ghafla si anatokea Kemi bwana. Anakuja hapa anasema kwamba mama shikamoo, amepiga magoti. Mama anasema kwamba amka. Mama mkwe wangu, kwa nini unapiga magoti? Mnyanyuka bwana, sisi kwetu kabila letu hatufanyi hivyo. Wewe ni kama dada yangu, hautaki kunipigia magoti. Mwanao ndo anatakiwa nipige magoti mimi. Umeelewa vizuri hapo? Mama anahisi kwamba huyu ni mama mkwe. Anahisi kwamba ni mama wa mtoto ambaye mwanae amemuoa, wakati huyu ndo mkweo mwenyewe. Mama akasema hapana, huyu ndo mke wangu mimi mama. Mama akashangaa. Kamwangalia mwanae. Wewe unanitani, unasemaje? Huku dada anacheka tu, anajua mama labda ana masiala na vitu kama hivyo hapo. Jamaa akasema ndio, ndo mkweo huyo hapa. Hey, mama akasema ise Nonso unataka uniue? Haya niue. Niue mwanangu. Nonso anamwambia mke wake kwamba usijali, ana masiala tu. Akasema hapana, niue. Akamwambia kwamba baby, kaandae chakula kama chakula kiko tayari. Basi ikabidi yule mwanamke aondoke aende kuandaa chakula. Mama akaanza kumuuliza vizuri mwanae kwamba wewe unasemaje? Huyu ndo unamuita soulmate? Huyu si umri kama wangu huyu.
Jamaa akasema hamna mama, huyu ni binti ambaye nimempenda, tumekutana, tumependana, tumeoana tayari. Wameoana ndoa ya mahakamani tu ile. Akasema hapana ise. Yaani nilijua unanionyesha mwanamke ambaye ni mdogo, ambaye ni umri wako. Unanionyesha huyu mwanamke, huyu si ni kama mimi. Huyu tumetofautiana nini mimi naye? Ah, kumbe ulienda huko London ukafunga ndoa kwa sababu ulikuwa unaogopa kabisa, unajua ungemleta huyu mwanamke nyumbani tusingemkubali. Ndio ulichonifanyia, si ndio? Ase huyu mwanamke hapana. Muone jamaa yetu akawa ameng'ang'ania kwamba mama, huyu ni mwanamke ambaye tayari ni mke wangu, usiongee maneno. Ametokea Kemi hapa. Mama akapiga tena magoti. No, chakula akaambia mwe, nyanyuka. Unampigia magoti nani wewe? Wewe si ni kama mimi na wewe si ni kama age mate. Unanipigaje magoti wewe? Eh? Yaani nashangaa wewe una umri kama wa kwangu, unakubali kuolewa na mwanangu kweli? Basi jamaa yetu akasema mama, haya mambo yote tuyaache. Twende kwanza tukale afu tutajua tunafanyaje haya mambo. Basi huku unaambiwa Kemi anaogopa kinoma kwa sababu anaona mama amepagawa, yani mama hataki kumuona, anamuona kama vile wanalingana. Ni kweli huyu binti ameenda umri kidogo, lakini sio kama amefikia hii age ya huyu mama ise. Basi jamaa yetu ikabidi amtulize mke wake kwa sababu alimuona mke wake amepanic tayari. Mama anajiuliza, yani huyu Nonso anani au ni prank ananitania eh? Huyu ndo mke wangu mimi? Aisee, haiwezekani. Ikabidi sasa wakae mezani hapo wanakula. Mama akamuuliza, inabidi tukae tu plan ile ndoa yetu ya kimila. Ah, Nonso anajiuliza, traditional marriage tena mama vipi? Mimi tayari nimeshaoa. Akasema sasa usijali. Najua unachokizungumzia hapa. Mimi sielewi kabisa kuhusiana na hiyo ndoa ambayo wewe unaiita ndoa. Mimi sijaipitisha kwa sababu sikuiona mwanzo. Kwa hiyo inabidi tu plan ndoa ambayo itakuwa imepitishwa na familia yote. Huyu mwanamke hajulikani na mtu yoyote. Basi jamaa yetu akasema mama, mimi sitaki approve ya mtu yoyote. As long as mimi nimempenda huyu mwanamke, nataka kuishi naye, basi hicho ndio kitu ambacho kinahitajika. Nime fall in love kwa huyu mwanamke, msiniambie kwamba eti nahitaji kuwa na traditional marriage sijui ndo nini. Mimi haya mambo siyataki kabisa. Mama akasema sikiliza, wewe tulia kwanza, nadhani utanielewa. Ngoja nifikishe hili swala kwa wajomba zako ndo utanielewa vizuri. Basi mama anasema kwamba akiongea na ndugu zake basi wataweza kupinga tu hichi kitu ambacho kinaendelea, ambacho Nonso anadai kwamba huyu mwanamke hawezi kumwacha. Basi hapo hapo kwanza akapiga simu. Unaambiwa akampigia mpwa wake mmoja. Wewe, hivi umemsikia mpwa wako alichokifanya huku mjini? Akasema kitu gani? Si ameoa mwanamke wa umri kama wa kwangu. Yaani ameoa mwanamke ambaye analingana mama yake. Hivi huyu ana akili vizuri? Asa inabidi tuungane tuweze kupinga hichi kitu ambacho kinaendelea sasa hivi hapa. Basi unaambiwa jamaa hapa ana kazi kwa sababu mama ameshaanza kupiga simu wajomba huko. Huku mwanamke wake anamwambia kwamba nilijua tu mama yako atanichukia. Jamaa anasema a, sikiliza, usiongee hicho kitu. Mamangu, kwanza nisamee mimi sikukwambia kwamba mamangu sometimes huwaga ni dramatic sana. Kwa hiyo atakuelewa tu. Niamini mimi, haya ni mambo ambayo kwa sababu hajawahi kukuona ndio maana ameongea maneno, lakini atakupenda sana na nakuahidi kwamba atakupenda mno yani. Basi akanampa tu moyo mke wake, lakini anajua timbwili la mama yake. Sasa huku mama leo ikabidi amfuate huyu mwanamke, amemkuta huku sehemu ya chakula. Akasema shikamoo mama. Akasema sikiliza wewe mwanamke, usinisalimie mimi, tunalingana, umenielewa? Akasema sawa mama, mimi sikiliza, mimi naitwa Kemi Olua, ama unaweza kusema Olua Kemi, na ni mkwe wako. Mama akasema sikiliza, ishia hapo hapo, sikiliza. Hivi unajua Nonso ni kijana mdogo sana, alafu ni mwanangu mimi, yani ninayempenda kweli kweli. Nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe unaweza kubeba mtoto kweli? Kwa sababu umri wako ni kama wa kwangu. Anamuuliza kwamba mwanamke anaweza akashika ujauzito kwa sababu ana mashaka na age yake, anaweza kama amefika hata miaka 50. Basi hii ikamkera sana Kemi. Akasema kwamba mama, unanivunjia heshima sana. Yaani umenivunjia heshima sana. Kwa nini unasema kwamba mimi siwezi kubeba mtoto? Unaniona mimi ni mzee kiasi hicho? Mama akasema unaona unaniuliza mimi tena? Mimi nakuuliza tu kwa upendo na kutaka kujua. Wewe unaweza kubeba mtoto, unaweza kumbebea mwanangu mtoto, kwa sababu ujue mwanangu ni bado kijana, anahitaji kuwa na watoto wengi. Sasa inawezekana wewe tayari mayai yako amesha. Aisee, Kemi alijisikia ovyo hapa. Akasema kwamba sikiliza, umenitusi vya kutosha kwa siku ya leo. Ase, kwa hichi kitu ambacho nakiongea kwenye nyumba yangu mwenyewe. Ase, umenikosea sana wewe mama. Yaani umenikosea sana. Basi wakajikuta wanaanza kulumbana hapo. Umeona? Ikabidi jamaa yetu asikie hizi kelele aje hapa. Nini kinaendelea hapa baby? Akasema simuulize mamako. Anasema kwamba eti mimi naweza nikabeba mtoto kweli? Kwani ananionaje mimi? Kwamba mimi ni mzee kiasi hicho hapo? Jamaa yetu mwenyewe akashangaa. Mama, unaongea kitu gani? Akasema kwani nimekosea? Nimemuuliza kitu ambacho mkwe yote angetaka kujua. Basi unaambiwa jamaa yetu naye akakeleka, akasema kwamba mama, nadhani time yako ya kukaa hapa imeisha sasa, inabidi uondoke. Mama akasema Ndio nilichokuwa nasubiri muda wote. Najua mmekidiscuss hichi kitu. Unanifukuza kwenye nyumba yako leo mimi mamako. Haya sawa, nifukuzeni. Mama kalala chini. Anasema kwamba nifukuzeni, ikiwezekana nibebeni hapa mkanitupe nje huko. Mwanangu leo ananifukuza kwenye nyumba yake. Mimi niliyemweka miezi 9 tumboni. Ase dunia inabadilika hii. Yaani kwa sababu ya mwanamke mwanangu ananifukuza kwenye nyumba yake. Mama unaambiwa anaanza kuongea maneno mengi ya laana hapo. Jamaa ikabidi aogope, amwambie mama basi sikiliza, nisamehe, simama. Kuna majirani hapa, naomba usimame basi. Mama unaambiwa anapiga sana kelele hapo. Ikabidi abembelezwe anyanyuke. Akamwambia kwamba nitaongea hili swala na mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Mama anasema nataka mimi aondoke. Simuhitaji hapa huyu mwanamke, sijampitisha mimi. Sijali ametokea wapi, London wapi, aondoke tu kwenye hii nyumba ise. Mama unaambiwa amechichamaa, hataki kabisa kuelewa kitu. Basi baadaye pia akapiga simu nyumbani. Anasema kwamba yule mwanamke anaweza akanitimua hata kwenye nyumba kwa ninavyomuona. Anampelekesha mwanangu, yani umri wake ule anampelekesha Nonso. Sijategemea kabisa mwanangu atakuja kuwa na limama kama lile pale. Ili si umri wangu kabisa ule old woman, eh? Basi unaambiwa anakandia maneno huko kwa ndugu zake, yani kwamba au ndugu zake hawajamuona huyu mwanamke, lakini wakimuona itakuwa ni moja kwa moja wanamtimua. Sasa huko upande wa pili kuna huyu jamaa hapa ambaye anafanyaga biashara na Nonso. Ameelezwa kidogo changamoto ambayo Nonso anapitia. Jamaa anasema kwamba yani wewe mwanangu unaacha kufikiria issue kama hii hapa ambayo ni project ya hela ndefu, unaendeshwa na familia yako, eh? Mke na mama wanakugombanisha kweli? Tufikirie project hii hapa, ili eneo tunalichukua kwa milioni 600, tunashusha project hapa inatupatia faida karibia 1 billion, eh? Wewe unafikiria mambo ya familia? Familia itakiwa kuchanganya kiasi hicho hapo, umenielewa mzee? Basi anampa moyo rafiki yake hapo kwamba anabidi ya focus. Sasa huko upande wa pili leo Kemi akamuita rafiki yake yule Lola. Anamwambia kwamba Lola, mimi nahisi kama hii ndoa haitoendelea ise. Kwa sababu mama hanipendi kabisa kama nilivyokuambia, yani hataki kabisa kuniona. Anadai sijui mimi siwezi kuzaa, sijui siwezi kufanya kitu gani. Alafu nilichogundua kitu kimoja ni kwamba Nonso ni mama's boy. Yani hana kauli kabisa. Mama yake akiwa anaongea basi anataka kusikiliza tu chochote ambacho mama yake anaongea. Najua akiambiwa ataniacha ataniacha sasa hivi. Basi Nonso bahati mbaya bwana alikuwa anasikiliza hapa, yuko pembeni. Basi wameongea maneno mengi sana hapo. Wakashangaa kwamba Nonso ametokea hapo, kwamba kumbe yote ambayo alikuwa anaongea jamaa akayasikia. Akamuuliza Lola, amesikia yote? Itakuwa amesikia? Akasema sijui, ila anaonekana kabisa alikuwa hapa muda mrefu. Basi akameogopa, basi mume wake alikuwa anamsema hapa afu amemsikiliza. Basi amekuja chumbani kwa uoga huku Nonso anamwangalia mke wake anamwambia kwamba vipi? Kwani kuna usalama wote hapa? Mke wake akasema ya, ni tuko sawa au kuna shida? Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu kimoja. Najua kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Mke wake akasema ndio, najua umesikia nilichokiongea pale. Akasema ndio, nimekisikia, lakini unajua mimi ninachokihitaji kwenye familia yetu, mimi nahitaji amani. Nahitaji tuwe na ushikamano kwenye familia yangu na familia yako. Sasa haya malumbano ambayo unayaona sasa hivi mimi najua yatapita tu. Kwa hiyo naomba univumilie kwa yote ambayo yanaendelea hapa, usiwahi kabisa kumvunjia heshima mamangu. Basi mwanamke akasema kwamba unadhani haya mambo yatawezekana kwa kinachoendelea kwa sasa hivi? Jamaa akasema kwamba niamini mimi, kila kitu kitakuwa sawa. Basi mke wake akamwambia kwamba haina noma. Mama huku simu kwa ndugu zinaendelea. Asa Chinonso anaenda kunishinda. Yaani Chinonso kwenye nyumba, yule mke wake akisema kwamba anifukuze mimi, Chinonso ananifukuza. Ndio nilichokiona kwenye nyumba. Basi mama anamkandia sana kijana wake, unaambiwa kwa wajomba huko. Ghafla anasikia kuna mlio wa gari hapo. Akasema msubiri kwanza, nahisi wamesharudi, msubiri. Basi kweli Chinonso alikuwa amerudi hapa na mke wake alitoka out kidogo. Basi amefika ndani hapo, mama anajiimbia nyimbo zake za nyumbani kwao huko, anaimba sana hapo. Chinonso kaingia akasema, mama vipi eh? Una furaha sana eh? Mama akasema eh. Kakamsalimia kamko, unaambiwa mama za jioni, shikamoo. Mama akamwangalia kamnyali. Akasema okay mama, mimi na mke wangu tulitoka out hapa na nimeamua kukuletea kizawadi kidogo. Akasema eh, kweli? Yeah, of course, kuna hii nguo nimekununulia hapa itakupendeza sana. Naomba uweze kuijaribisha kidogo. Akasema nashukuru sana mwanangu, nashukuru kwa hicho. Akasema sio hicho tu, lakini pia mke wangu alikuchagulia bracelet moja hivi, alisema ni nzuri sana kwa ajili yako. Ina rangi fulani ya gold, mtolee pia. Basi unaambiwa amempatia. Mama akamwangalia yule mwanamke anasema, unafanya hivi kunienjoyisha nikupende? Ah, haiwezekani hii kitu. Ikabidi jamaa aondoke aseme kwanza kuna kitu anaenda kufuatilia. Huyu mwanamke akaitwa hapa. Akamwambia nataka nikuulize kitu kimoja mwanangu, eh? Kwa sababu wewe upo karibu sana mwanangu, wewe unajiona kama mke wake. Nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi mkeo unapita huko nje, watu hawajiulizagi kwamba yule ni mwanao au ni labda ni kaka yako, I mean mdogo wako, ni dada yake? Hawakuulizagi? Wanawachukuliaje vipi hao watu huko nje? Akasema mama, mimi yule ni mwanaume wangu, ni mume wangu. Kwa hiyo sijali chochote ambacho watu wanachukulia huko nje. Mama akacheka. Ah, yani wewe, yani sijui. Au ndo mambo ya London, umekaa sana London ndo maana huoni kama hicho ni kitu cha aibu. Eh?
Unajiona kama ni msichana wa shule, wewe ni unajua ni mzee. Akanamwambia hivyo mkwe wake. Basi hichi kitu kikamkera pia nani? Kemi hapa. Akasema mama, mimi nakuheshimu sana. Kwa nini unaniongelea maneno kama hayo hapo? Akasema bwana, sijali mambo ya kusema sijui unaniheshimu wala nini. Mimi nakwambia ule ukweli ambao nauona mimi hapa. Nonso akarudi hapo. Mama vipi? Kuna usalama hapa? Ikabidi Kemi leo avunge. Akasema ah, no baby, tuko sawa, nilikuwa naongea tu na mama hapa. Mama akasema hamna usalama wote ese. Hamna usalama, sikudanganyi kabisa. Mimi simuhitaji huyo mwanamke. Eh? Simtaki kwenye hii nyumba. Hamnielewi hapo? Basi huyu mwanamke ikabidi afunike tu pazia, aseme baby usijali, kila kitu kiko sawa. Wamekisiana hapo. Mama anaambiwa akasema nyinyi hamna adabu eh? Eh? Mnafanya mambo mbele yangu. Akasema basi mama tunaondoka, tunaenda chumbani. Wakawa wameondoka. Basi mama azidi kupagawa hapa akiona huyu mwanamke anaongea yale yote ili aweze kukereka aondoke, afu bado yuko kwenye hii nyumba. Sasa chakula kimeiva, wamekaa mezani hapo wanakula. Mama ameshika tama. Hao wawili wana enjoy tu. Jamaa akauliza mama vipi, mbona uli? Mama akasema hapana, ese nimechoka. Kila siku chakula kile kile. Mnanipikia fried rice kila siku. Kila siku mnanipikia matambi, mawali haya makavu. Yaani mimi nimeshachoka ese. Ah, jamaa akasema kwani mama wewe hujapenda hichi chakula, mbona kizuri tu? Akasema sio kukipenda, nimekichoka. Au ndo mke wako anajua kupika hichi chakula peke yake? Ah, Kemi akasema mama, lakini chakula mimi nidhani ulikuwa unakihitaji kwa sababu kuna siku ulikizungumzia umekimisi. Nikaona nikipika siku ya leo utakipenda. Akasema a, nimechoka sasa. Au ndio hii chakula pekee ambacho unajua kupika, si ndio? Kwa sababu ni kama mara ya tatu naona unakipika hichi chakula. Sasa sitaki hichi kitu. Muone basi Kemi akasema mama, mimi sijategemea kabisa hii chakula, mbona ni kizuri? Jamaa akasema kwamba usijali. Akasema acha nimwambie mama yako hii chakula ni kizuri. Mama akasema ehe, ndio nilichokuwa nakihitaji. Hebu angalia, umemcut off mwanangu. Huyu mtoto wa kiume anaongea unamwambia asubiri. Eh? Nonso, ndio hicho ulikuwa unakitaka kwa huyu mwanamke, si ndio? Angalia sasa. Unadharaulika kama hivi. Yaani wewe ndio unatakiwa umsimamishe mwanamke akusikilize. Wewe mwanamke wako anakuambia umsikilize. Eh? Anakusimamisha ukiongea mwanaume. Ndio hicho unakihitaji, si ndio? Basi hichi kitu Kemi akaona kitakuwa kizito, ikabidi aondoke hapa. Akasema hizi drama nimeshazichoka, nipo chumbani nakula huko. Mnaniharibia appetite yangu. Jamaa ikabidi amgeukie mama yake, mama unafanya kitu gani sasa? Mama akasema wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ukiwa unaongea mwanamke ndo akusikilize. Wewe mwanamke mpaka na kucontrol, eh? Hivi huyu ndo mwanamke ambao unamuita mke wako kweli? Nimuite mkwe wangu kweli? Jamaa akasema mama, sio kunicontrol, yule ana haki yake pia kama binadamu. Kwa hiyo siwezi nikamcontrol kama remote kama unavyodhani wewe. Akasema wewe shut up, eh? Sisi tumefunzwa kwamba mwanamke anatakiwa amsikilize mwanaume. Sasa wewe mambo ya kusema eti hutakiwi kumcontrol mwanamke wako, haya mambo ya uzungu au ndo uzungu, si ndio? Ndo uzungu eh? Ase, mwanangu unaenda kupotea, sijakulea wewe. Yaani wewe ni mtoto wa kiume, inabidi wewe uwe na sauti. Umenielewa vizuri? Basi ikabidi aanze kumpa darasa mwanae hapo kwamba nilishasema huyu mwanamke hakufai, na ameanza kuonyesha makucha yake mapema kwamba ndio nilichokiongea ni sahihi. Kwa hiyo simuhitaji. Basi siku ikaisha kama hivyo. Leo tunakuja kumuona hapa Kemi alikuwa na rafiki yake yule Lola, wanapiga story hapo. Mama akatokea. Kemi akasema, ah, mama umerudi, karibu. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Lola. Mama akasema, samahani sana. Hivi mara ngapi nikwambie kwamba usiniite mimi mama? Mimi na wewe tunalingana. Eh? Nishakwambia mara kadhaa mimi sio mama. Usiniite mama mimi. Eh? Na wewe rafiki yako ndo wale wale au? Naye ameolewa na kijana mdogo. Ndo mmeshaurianaga huo upumbavu, si ndio? Ah, Lola akasema mama unaongea kitu gani? Mimi ni mwanamke ambaye nimeolewa na watoto karibia wawili. Kwa nini unaniongelea maneno kama hayo? Akasema hamna, sioni kama kuna la maana ambao mnaliongea hapa. Naona kama vile wote ni watu ambao mnatafuta vijana wa watu, mnaenda kuwapotezea malengo. Basi ikabidi Lola anyanyuke hapa kwa hasira. Akasema sikiliza mama, eh? Mimi sio kama Kemi, usizani unaniongelea maneno mabaya kama hayo, mimi niyo nakuangalia tu. Nitakutibua hapa. Akasema unaongea kitu gani? Mnataka mniue au? Akasema hapana. Nimekuja hapa nikuambie kwamba unachomfanyia Kemi sio sawa, eh? Au we, kwa sababu una kazi ndio maana kazi yako ni kuwinda mapenzi ya mwanao na mtoto wa watu, si ndio? Ikabidi Kemi amwambie Lola mnyamaza. Lola akasema wewe tulia. Yaani mimi siwezi yani hii najitetea mimi sio wewe. Maana mimi nimeingizwa hapa naambiwa eti na mimi ni mzee. Mimi ase nimeolewa na watoto wawili. Umenisikia wewe mama? Eh? Wewe kizee. Yaani kabisa usituletee mambo ya uchawi wako hapa. Ikabidi mama amsogelee Lola akamsukuma huko. Lola akanyanyuka kwa sauti anataka kumpiga mama. Akasema mnataka mniue kwenye nyumba ya mwanangu. Haya niueni. Niueni jamani. Basi unaambiwa ikawa ni kesi tena. Sasa siku ikawa imeisha kama hivyo. Leo huku jamaa yetu ameingia jikoni na pika kwa ajili ya mke wake. Ilikuwa ni siku ambayo ni anniversary. Kwa hiyo jamaa inabidi aonyeshe mapenzi kwa mke wake na vitu kama hivyo. Mama amekuja asubuhi. Ah, huyu mbona anajipikilisha hapa mtoto wa kiume? Wewe vipi tena? Akasema hamna mama, nimeamua kuamka asubuhi kumpikia mwanamke wangu kidogo. Unajua ninavyompenda yule mwanamke. Ah, Akasema yani unapika ili iweje? Akasema mama, hii leo ni siku yetu special, ni anniversary yetu, kwa hiyo nimeamua kumpikia mwanamke wangu. Akasema sawa sawa. Hii nadhani hainihusu mimi, si ndio? Akasema haikuhusu, na tunavyokuwa kwenye meza leo tunakula, naomba uweze kukaa chumbani kwa sababu ni siku special kwa ajili yetu sisi wawili. Mama akasema aisee, hata hivyo siwezi nikakaa kwa ajili ya kuangalia upumbavu. Mimi nachojua wewe hapo bado hauna mwanamke. Na huu upumbavu mnaofanya ipo siku utaisha tu. Ndakaa chumbani, sitokuja kuwasumbua mimi. Sasa kabla hujaendelea na movie yetu, kuna hii taarifa ambayo inaweza kukusaidia sana. Inaweza kumsaidia mtoto wako, rafiki yako, mke wako, ama wewe kama ni mwanamke. Basi kuna hii application inaitwa Smart Woman, na hii inakusaidia kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Yaani itakufanya uweze kuepuka mimba ambazo hazitarajiwi, lakini pia kukufanya ujue mzunguko wako uko vipi. Sasa cha kufanya ni simple sana. Nenda kwenye Play Store, kaa search Smart Woman, utaona application yenye logo hii hapa, ipakue na ni bure kabisa. Utatakiwa kuingiza tu tarehe yako ya mwisho kutoka kwenye hedhi, lakini pia utawaambia unaendaga siku ngapi kwenye hedhi yako, kama ni siku 4, kama ni siku 5, kama ni siku 6, siku 7. Utawaeleza pia kama ukiingia kwenye hedhi unaingia unasikia maumivu ama usikii maumivu. Baada ya hapo basi mizunguko inayofuata utakuwa una notice kupitia simu yako. Yaani unafahamu leo niko salama, leo niko kwenye hatari, ama leo naenda kukaribia kwenye hedhi yangu. Sasa hivi vitu vyote utakuwa unaviangalia kwenye simu yako, kwa sababu hii application ya Kiswahili, yani ni bure afu ni ya Kiswahili, so itakuwa ni rahisi sana kwako kufahamu kila kitu kuhusiana na mzunguko wako kama ni mwanamke. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye Play Store, pakua Smart Woman, ama nimeweka link kwenye description hapo, click your link, nenda ka download your application uendelee kuenjoy mzunguko wako. So turudi kwenye movie. Basi jamaa akajipikilisha hapo, naambia akamuita mke wake, anamuimbia, anaambia kwamba hongera sana kwa kutimiza mwaka mmoja na mimi kwenye ndoa yetu. Unajua ninavyokupenda wewe mwanamke. Basi kaleta champagne hapo, anaimba sana. Mama ikabidi ashuke baada ya kusikia mbona kama umbea umezidi huko, akashuka anacheka. Akasema mama, vipi nishakwambia usije huku. Akasema kwa hiyo ndio mnaita anniversary, si ndio? Yaani mmetoana huko, umeenda hivi wewe mwanamke huoni kama hii ni aibu? Wenzio walisherehekea vitu kama hivi miaka 20 iliyopita. Wewe na uzee huu unasherehekea anniversary. Wewe ni wa kusherehekea anniversary kweli? Hebu angalie venyewe muone aibu. Mama anaambiwa kaongea maneno yake ya shombo afu kapanda juu. Basi jamaa akamgeuza mke wake hapo, anamwambia sikiliza, achana nayo maneno ya mama, Inabidi sasa hivi umzoee tu. Umeelewa? Bila mimi nakupenda sana na nashukuru kwa kuwa na mimi mwaka mzima sasa hivi. Basi wakawa wamejifanya kama wajali kitu ambacho mama anakiendeleza kwenye hii nyumba hapa. Mama akachanganyikiwa kwa sababu baada ya pale kula ile dina wakaenda chumbani kwa ajili ya kuenjoy tena, ni mwaka mmoja, kwa hiyo inabidi waenjoy. Mama akaanza kusikia miguno, ameenda kwenye mlango wa mwanae, anasikiliza, anasikitika sana, anasikia mwanae anamuongelesha maneno matamu sana yule mwanamke. Basi anasema ise, hili nonso limelogwa na nani ise? Mbona hichi Mungu, huyu sio mwanangu ambaye nilimzaa mimi. Tufiakwa. Sio mwanangu kabisa huyu. Basi mama aamini kama mwanae amezama kiasi hicho hapo. Leo jamaa yetu yupo na huyu ndugu yake hapa ambaye wanafanyanaga kazi pamoja. Anamueleza, anasema kwamba bado nyumbani hali sio nzuri. Jamaa anasema kwamba kwa hiyo bado kuna competition kubwa between mke wako na mamako. Akasema ndio, lakini huwezi kuamini kwenye ndoto mimi naotaga kwamba mama yangu ipo siku atakaa na mke wangu na watakuwa na enjoy, wanapiga story, wanacheka pamoja. Jamaa akasema wewe sikiliza, hizo ni ndoto tu za usiku ese. Inabidi uweze kuangalia action ambayo inaendelea sasa hivi. Hilo jambo linaloendelea hapo kwenu sio jambo la kuchukulia poa, unajua. Kinaweza katokea kitu kikubwa sana hapo. Uwe makini kidogo. Jamaa akasema mimi naamini kwamba ipo siku wataelewana tu. Sasa leo mama hapo jikoni anasafisha makabati hapa. Anakuja Kemi anasema mama unatafuta nini? Akasema wewe inakuhusu nini? Yaani ningekuwa natafuta chochote hapa inakuhusu nini wewe? Kielele au? Basi alikuwa anaulizwa tu kwamba anatafuta kitu gani labda asaidiwe. Akasema kwamba unadhani nataka niangalie chakula ambacho unapikaga wewe hapa? Unapika chakula kina rangi moja kama mjusi. Siwezi nikahangaika na chakula chako mimi. Na ninachokifanya kwenye nyumba hakikuhusu. Usinifuatilie kabisa. Kemi akasema mama, kwani haya mambo yote yametokea wapi? Afu mbona unaongelea sauti ya ajabu? Kwani unaletea uchawi kwenye hii nyumba ise? Unajua nimevumilia unavyoniongelesha sauti za ukali. Mimi nipo chini siku zote. Sasa leo nimeamua kukutolea uvivu. Yaani upo kwenye jiko langu afu nakuuliza kwa upole tu, unanipigia kelele. Kama upo hapo kwa ajili ya kupiga kelele naomba utoke nje kwenye hii nyumba. Akasema nyumba yako, jiko lako, unamaanisha nyumba ya mwanangu au? Au unamaanisha kitu gani sijakuelewa? Kemi anacheka. Akasema kwamba kwa hiyo unadhani hii nyumba ni mwanao peke yako? Akasema si ndio, wewe una nini hapa? Yaani umetoka huko na uzee wako umebaranguka we, umetembea huko, umemaliza vijana wote, ujana wako umemalizia huko, umezeeka ndio umekuja kwa mwanangu mimi unataka umkongoloe mwanangu. Akifika miaka 4 mbele ushindwe kupika, akuagizie mfanyakazi, si ndio?
Basi unaambiwa Kemi akacheka sana. Akasema, sikiza nikwambie mama, kama unadhani nimekuja kwa mwanao kwa ajili ya pesa au kwa chochote ambacho unahisi, basi unajidanganya. Kwanza mimi hapa unavyoniona mimi nimeolewa na mwanao nyumbani kwetu mimi nilipotoka nina nyumba. Nilipokuwa naishi London nina nyumba na naenda kununua nyumba nyingine huko nje. Sasa ukizani kama mimi na dhiki sana, sina hiyo dhiki. Umeelewa vizuri? Na mimi na mwanao tunapendana sana. Kwa hiyo usitegemee kabisa kama mimi na yeye tunaweza kuja kuachana hata siku moja. Yaani wewe uchawi wako upeleke huko. Basi unaambiwa leo akaonyesha makucha yake. Mama akasema, "He, unajua Mungu wa ajabu sana. Mimi nilijua tu ipo siku utakuja kuonyesha wewe halisia yako ni ipi. Sasa hii hapa ninayoiona leo ndio uhalisia wako wewe. Unataka uniulie mwanangu, si ndio? Huyo mtoto nimemzaa mimi na uchungu, unataka uniulie mapema hivi. Kweli?" Basi unaambiwa Kemi akamwambia kwamba yani hata kwa damu hatuwezi kuachana mimi na mwanao. Umeelewa? Hata ufanye kitu gani. Usituletee uchawi wako hapa kabisa, na nakupa onyo kwenye hii nyumba, yani usiwahi kunipangia chochote. Basi ikawa ni vita imeanzishwa hapa. Sasa leo mama alikuwa na jambo lake. Akaanza kumwambia mwanae kwamba Kemi, unajua na marafiki zangu wamenipigia simu wanasema oh, wameshanimisi, sijui wanataka niwa visit kwa sababu wapo Lagos huko. Inabidi siku ya Jumanne niende kuwasalimia. Nonso anasema mama, kwani una marafiki huku Lagos? Akasema ndio. Kwani unadhani Oloa na Edita wanakaa wapi? Wanakaa huko. Wao wananiona mimi mshamba sana, si ndio? Mimi najua kila kitu kuhusiana na Lagos hapo unayoiona wewe leo. Basi jamaa akasema kwa hiyo unaenda lini? Akasema Jumanne. Jamaa akasema basi haina shida, nitakutumia pesa kidogo kwa ajili ya kukusaidia nauli na vitu kama hivyo. Akasema haina shida. Lakini nataka nikwambie kwamba huyu mwanamke wako nikirudi nataka wewe umemwacha, umemdivorce. Sihitaji mimi uolewe na wazee kama yeye bwana. Wewe bado mtoto mdogo. Basi anamshawishi mwanae kwamba muache yule mwanamke. Jamaa akasema mama, kuhusiana na huyo Kemi naomba uniachie mimi tu. Yaani ya mambo yaache. Sasa kumbe mama alikuwa hajasafiri wala nini. Ameenda kumchukua mtu, kumpokea mtu. Amerejea siku ya leo. Wanashangaa, mama, vipi tena? Mbona mapema umerudi? Amekuja na binti amebeba shangazi kaja hapa. Anasema vipi mama, mbona mapema hivi? Akasema kwamba wewe mama, si ulisema unaenda kwa rafiki zako sijui wiki nzima. Mbona umerejea bila taarifa? Akasema samahani sana Kemi. Siku nyingine nitakutelegram, nitakwambia kwamba nakuja kwenye nyumba ya mwanangu. Kama unataka nioge nakupa taarifa, si ndio wewe mwanamke? Basi ikabidi washangae kwamba haya sawa, umerejea, huyo ni nani? Akamwambia kwamba mkaa kwanza hapa binti yangu Omalicha. Akasema mama, naomba niambie huyu binti ni nani na anafanya nini kwenye nyumba yetu? Akasema kwamba huyu ni mke wako. Yaani huyu ni mkeo. Jamaa akasema mke wangu. Ikabidi Kemi pia ashangae. We unaongea nini mama? Mbona unatuvunjia heshima kidogo? Akasema kwamba yeye nilishasema kwamba kwenye hii nyumba sihitaji wazee. Kwa hiyo nimemletea mwanangu kijana ambaye anaendana na yeye. Kwa hiyo wewe mama jiandae uondoke. Nonso akasema mama, huu ni utani unaniletea eh? Kemi akasema mama, mimi nakuheshimu sana lakini kwa hichi kitu ambacho nakifanya nadhani unanivunjia heshima. Ikabidi Nonso aingilie kati aseme msubiri kwanza naongea na mamangu, naomba uende chumbani. Akasema ni bora ongea na mama yako kwa sababu mimi hapa sasa hivi kinachoendelea tutaenda kugombana. Basi akamwambia nenda chumbani kwanza. Basi upande wa pili huku mama anamwambia huyu Omalicha wake sasa nenda jikoni tuongee hapa na mwanangu tupange kuhusiana na mipango ya ndoa. Basi ikabidi akae hapa akamwambia mama unafanya kitu gani eh? Mbona unaniletea mambo ya aibu? Mimi na mke unajua nipo kwenye ndoa. Akasema mimi hainihusu hayo, mimi siyajui haya mambo yote. Kwa hiyo hiyo ndoa yenu ya sijui koti sijui ya mahakama mnaijua wenyewe. Wewe unatakiwa utawazwe kimila. Huyo mke mwenyewe sijampitisha. Ni kituko huyo mwanamke wako. Kwa hiyo nimekuletea mwanamke ambaye anaendana na wewe. He? Nonso akasema mama, sitaki kukuvunjia heshima na sitaki kabisa kukupandishia sauti. Lakini nataka nikwambie kwamba huyu mwanamke ambaye umemleta nataka aondoke kwenye hii nyumba. Mama akasema haendi sehemu yoyote. Sasa huku upande wa pili Kemi amenuna. Jamaa amekuja chumbani akamwambia sikiliza Kemi, naomba unisikilize. Akasema nikusikilize nini? Mama yako ameshafikia hii hatua kwamba anakuletea mwanamke ndani, mke wa pili, si ndio? Ina maana mimi nataka niondoke. Si ndio ninachohitaji niondoke kwenye maisha yako? Akasema nishakwambia mamangu ni dramatic sana. Kwa hiyo tulia. Yaani hicho kitu kisikupe mawazo kwa sababu mimi si ndio naye kutaka. Yule mwanamke ataondoka na kila kitu kitakuwa sawa. Basi Kemi akasema sawa. Huku sasa mama anamlisha maneno Omalicha wake. Anamwambia sikiliza, kwenye hii nyumba wewe fanya chochote ambacho unajisikia. Hapa ni kwako. Yaani yule ni mume wako wewe kuanzia leo. Kwa hiyo sio unaogopa na hapa tuna focus sisi kwenye wajukuu tu. Sawa. Mimi nataka umzalie mwanangu watoto, mimi nipate wajukuu. Basi Omalicha anasema haina shida atafanya hivyo. Huku jamaa anatokea anasema mama, naomba nitolee hicho kituko hapa. Mama kanyanyuka, sasa hamna mtu anaenda sehemu yoyote hapa. Hii nyumba yake amefika. Jamaa anasema hii nyumba yangu mimi naamua nani akae nani aondoke. Mama akasema hakuna chochote ambacho naamua, huyu mwanamke aendi sehemu yoyote. Nimeamua akae hapa ndo mkwe wangu mimi. Jamaa anasema sasa muhitaji huyo mwanamke. Basi alivyomshika mama yake kidogo tu mama akajiangusha. Mwanangu umeniua. Mama kajifanya amekufa. Omalicha anasema ona, Umeua mama. Umeua mama, mama yangu. Mama amekufa jamani. Mama amekufa. Jamaa naye akaanza kuamini bwana. Mama, mama amka. Mama amka basi. Mama akajikalisha kimya mpaka baada ya dakika 5 afu kaja kuamka. Umeona? Kumbe hivi ndo ndavyokufa, si ndio? Nimekufa dakika karibia 40, anasema amekufa dakika 40, kumbe ni dakika 5 tu hapa amejikalisha kimya. Anasema nimefika huko nimekutana na Mungu. Mungu anasema kwamba siwezi nikaingia kwenye ufalme wa mbingu kabla ya kumaliza misheni yangu huku duniani. Nirejee nikamuokoe mwanangu kwa mwanamke ambaye hamfai. Kwa hiyo nimerejeshwa hapa, nilikuwa nimekufa unajua. Mungu ameniambia kwamba nirejee nikuonyeshe mwanamke sahihi ambaye ni huyo Omalicha. Sio huyo mtu ambaye umeniletea kwenye nyumba ise. Sasa kama unataka nife tena, kabla ya kutimiza ahadi ya Mungu, basi niache nife. Basi naambiwa jamaa yetu akawa ameingiza kwenye drama hapa, mama yake ana vituko sana. Sasa leo unaambiwa kakaambia kale mwanamke kapike supu kampelekee mwanae. Na wameongozana wote hapo. Sasa kameleta hiyo supu hapa. Jamaa anasema sikiliza wewe, usiweke hiyo kitu kwenye meza hapa. Naomba uondoe. Yaani sihitaji kwa sababu mke wangu mimi yupo kwa ajili ya kunipikia hicho chakula. Akasema lakini hiyo ni supu ambayo unaipendaga mwanangu, amekupikia kwa ajili yako. Akasema mama, huyu mtu ni nani? Akasema huyu si mke wako. Akasema ah, kakasema mume wangu supu hii utaipenda kaka. Mpaka akamshika mshikaji. Jamaa akasema wewe usisubutu kufanya hicho kitu hata siku moja, umenielewa vizuri, na uondoke kwenye hii nyumba. Ghafla anatokea hapo Kemi. Wakasema ehe, angalia sasa. King'ang'anizi huyu hapa amefika. Mwanangu umemwona king'ang'anizi? Basi wakaanza kumsema Kemi. Basi leo tena wamekaa hapa na ghafla Nonso alikuwa ametoka amerejea hapo. Basi kakaamka kaomalisha. Mume wangu sasa hivi pole na kazi. Jamaa akasema mama, kinaendelea kitu gani hapa? Akasema hamna, kwani kuna shida gani mwanangu? Jamaa akaondoka. Kakaanza kumwambia sasa mama yake na Nonso kwamba mama, unadhani huyu mtu atakubali kweli kuwa na mimi? Mbona kama vile anininyali, yani anihitaji kabisa. Mama akasema usijali, huyu mtu atakukupenda tu, yani atakupenda wewe, tulia hivyo hivyo. Akasema mimi nahisi kama vile nina force hapa mama. Akasema wewe, si mimi ndio nimekuleta hapa? Basi tulia, kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi wewe utaniletea wajukuu, sio yule mwanamke mwingine mjinga mjinga. Utakuwa mwanamke hapa ndani. Basi wakawa anacheka. Sasa leo mama ameenda jikoni na mkuta Kemi anapika hapo. Akana shangaa, wewe unapika nini? Wewe unapika manini ananuka nyumba nzima hisi? Ni manini unapika hayo? Akasema kwamba anampikia supu, Nonso, supu anayoipenda. Akasema kwamba hiyo ndio supu anayoipenda mwanangu. Mwanangu haipendagi supu kama hiyo hapo. Ameshakudanganya kama anapenda supu kama hiyo. Na Omalicha ndo anajua kupika supu nzuri kwa ajili ya mwanangu. Sasa huo upumbavu unaopika wewe, sidhani ni nini unapika kwanza? Akasema kwamba napika gari, napika na amala. Ndio supu anayoipendaga mwanao. Akasema kwamba muangalie huyu. Sasa wewe unajua vitu anavyojua mwanangu, anavyopenda mwanangu kuliko mimi mamake. Mwanangu hajai kupenda huo upuzi unaopika hapo. Na kama nilikwambia naupenda basi amekupa tu moyo kwa sababu unapika chakula kibaya. Labda hicho ndo at least unafanyaga vizuri. Omalicha, wewe unatakiwa uingie jikoni hapo umpikie chakula kizuri mume wako, sawa? Basi wakawa anamfanyia hivi kumboa tu Kemi, na kweli Kemi kachukia kaondoka. Basi baadaye anakuja Lola hapa, anashangaa anapokelewa na aka Kaomalicha kenyewe. Karibu, wewe ni nani? Akasema wewe ndo kituko cha vijijini huko ambacho umeletwa na mamake na Nonso. Anasema kwamba unatakiwa uwe mke wa Nonso, si ndio? Akasema kwamba upo kwenye nyumba yangu hapa, nataka kwanza kujua wewe ni nani. Mimi ni mke wa Nonso. Akasema mnipishe bana. Akasema, samani uende wapi? Wewe ni nani? Basi wakajikuta wanaanza kubishana hapo. Lola akasema sikiliza, nitakuweka kibao kimoja, naomba unipishe hapo. Mimi sio kama hao watu wengine ambao unaongeleshaga vibaya. Akasema huna haki ya kuingia kwenye nyumba, mimi ndo mke wa huyo Nonso na upo kwenye nyumba yetu. Sasa unataka uende uingie kwa nani? Ghafla anatokea Kemi hapo. Akasema kwamba wewe unapata ujasiri wa kumuongelesha rafiki yangu maneno kwanza unapataje ujasiri wa kuongea na rafiki yangu mimi wewe? Hebu naomba tupishe kwanza. Basi unaambiwa Lola akashangaa sana. Kwa hiyo huyu ndo mwanamke ambaye mkwe wao amekuletea. Nonso ndo anatakiwa muoe huyu mwanamke. Akasema si ndio? Akasema hii kitu ni ajabu. Kemi akasema mimi nimeshachoka, nimeona hii competition siiwezi, nataka tu niondoke. He, Lola akasema wewe acha ujinga. Yaani umepambana mwaka mzima unasema eti unataka kuondoka. Ase hii ni vita mpaka dakika ya mwisho. Hakuna sehemu yoyote unaenda hapa. Tutapambana mpaka tushinde hii vita. Akasema ise siwezi, mimi siwezi nikawa nalazimishwa kuletewa mwanamke mwingine ndani hapa afu nivumilie tu. Akaambiwa kwamba tulia, hamna sehemu yoyote unaenda. Sasa leo kutakuja kumuona Nonso alikuwa anakula, Kemi amekuja. Anashangaa kumuona Nonso anakula supu ambayo ameipika Omalicha yule. Akasema kwamba baby, unakunywa supu ambayo yule mwanamke ameipika, si ndio? Jamaa akasema hapana, ndio supu ambayo nimeiona ipo jikoni kule ulisema umepika. Akasema sio supu niliyopika mimi hiyo. Sasa jamaa walivyoenda kuangalia supu ile jikoni walikuta supu ambayo Kemi ameipika, wameiwekea chumvi ya kutosha. Na anasema kwamba test hii supu. Hii ndo nilipika mimi, angalia chumvi iliyowekwa na hawa watu wako. Hii ndo supu niliyopika mimi, ile uliyokunywa sio niliyopika mimi kabisa. Basi hichi kitu kikamkera sana Kemi na akaanza kumlaumu Nonso. Kwa hiyo umeipenda ile supu, si ndio? Jamaa akasema kwa mimi nilijua chochote. Anatokea mama hapa. Nini kinaendelea hapa? Akasema mama, naomba uweze kutuacha. Naomba utuache tu. Na huyo binti yako ambaye umemleta hapa ambaye amepika hii supu ameweka sijui chumvi kwenye supu ya mke wangu. Sijapenda hicho kitu. Akasema kwani huyo mke wako naye anajua kupika? Kumbe anapikaga. Mimi najuaga chakula chote ambacho tunakulaga hapa ndani ni cha Omalicha. Huyu mwanamke amepikaga nini cha maana hapa kwenye nyumba? Basi mama akazidi kumponda hapo Kemi na vitu kama hivyo. Sasa jamaa yetu anarudi chumbani huku anamkuta Omalicha amekaa kwenye kitanda chao. Eh, wewe unafanya nini kwenye chumba chetu? Akasema, subiri mume wangu, mbona una kelele? Hem, tulia, panda hapa kwanza tulale. Ulale na nani? Usinishike kwanza. Unafanya nini kwenye chumba chetu mimi na mke wangu? Hem, toka, nyanyuka ondoke sasa hivi kabla mke wangu hajakukuta hapa. Akasema, siwezi nikaondoka hapa. Huu ni muda wa kutengeneza watoto. Njoo upande. Mimi nitegemea ukija hapo utanishika, utakuwa unanikisikisi, unanihagi. Tutengeneze watoto. Nitoe nguo zangu mdogo mdogo. Tuanze beginning ya kutengeneza watoto. Unaanza kunipigia tena kelele. Hem, njoo bana. Huu sio muda wa Jamaa akasema hiyo ni kichaa. Wewe una akili vizuri au akili zako zimeruka kidogo? Wewe au unavutaga bangi? Au uko sawa? Basi unaambiwa Omalicha anataka kutoa nguo hapa. Akamwambia mtulie, usifanye hicho upumbavu unaotaka kufanya. Sasa ghafla anatokea nani? Kemi. Anashangaa, hivi ni mimi nimewabamba kwenye hichi chumba che Nonso? Ninachokiona ni sawa au naota? Nonso akasema sikiliza, mimi sijamuita huyu mwanamke, nimemkuta amelala kwenye chumba hapa. Akasema nini? Akasema ndio, si huyu mtu nimemkuta amelala kwenye chumba, sijamleta mimi hapo, usitegemee kabisa mimi nimemleta huyu mwanamke kwenye chumba. Basi unaambiwa Kemi akaona okay, mipaka imeanza kuvukwa sasa. Akakashika kwa mwanamke, njoo, njoo, sogea hapa. Hivi wewe unaona sasa uanze kunipanda kichwani, si ndio? Yote maupuzi mnayofanya wewe na mama yako kule, umeona sasa hayatoshi. Kanasema hapana, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kutengeneza watoto na mume wangu. Basi unaambiwa Nonso akaanza kuzuia ugomvi hapo. Akakavuta aka Omalicha akaanza kukapiga, kakakaba hapo kwenye shingo, kakakaba kweli kweli. Akaambia sikiliza nikwambie wewe mpumbavu mjinga mmoja wewe. Nikija kukukuta tena kwenye hichi chumba aisee, nitakuja kukuua hadharani hapa. Na kuanzia leo huu mlango wa hichi chumba ukione kama vile ni upupu, usiwahi kugusa. Umeelewa vizuri? Na huyu mwanaume usiwahi kumuongelesha chochote. Nadhani unijui sasa. Hujui kama mimi nimetokea kwenye mtaa eh? Nitakuja kukunyonga. Amekakaba, unaambiwa kanashindwa kuhema, naomba niachie. Anakuambia kwanza, kuanzia leo nikikuachia hapa naomba usiwahi kabisa kuonekana kwenye nyumba. Naomba utoke mara moja. Na akamfukuza Omalicha akakimbia. Sasa akarejea kwa mume wake Nonso. Akamwambia kwa hivi wewe, eh? Nonso, hivi hichi ambacho kinaendelea kweli ni uhalisia? Jamaa anasema hapana, sikiliza, calm down, usio na pressure. Akasema sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani naona sasa umeanza kunipanda kichwani. Wewe na familia, yaani wewe na mama yako umeanza kunipanda kichwani. Yaani kwa yote ambayo yanaendelea hakuna action yoyote unayochukua kama mwanaume. Jamaa anajitetea, sasa nikifanya nini eh? Akasema unajua cha kufanya, unajifanya unajua cha kufanya hapa sasa hivi? Unaongea kitu gani? Mama yako ndo anasababisha haya yote, mama yako wa kuzaa wewe. Basi jamaa alikuwa unajua hawezi kumfukuza mama yake, kwa hiyo anaogopa sana hicho kitu. Basi mwanamke huyu akasema kwamba kitu kimoja, inabidi uanze kuwa mwanaume kwenye hii ndoa kwa sababu wewe ndo mume wangu mimi na wewe ndo mtu pekee wa kutengeneza maamuzi. Jamaa akasema sasa nifanye kitu gani eh? Unataka nimfukuze mama yangu aende kijijini? Ni mjane ule unajua. Akasema kwamba utajua mwenyewe, lakini unachotakiwa kufanya ni kufanya maamuzi kama mwanaume. Umeelewa? Be a man. Basi mshikaji akawa amekaripiwa sana hapo. Na akaambiwa kwamba anatakiwa afanye maamuzi ya haraka kabla huyu mwanamke hajachukua maamuzi yake binafsi. Sasa leo tunakuja kumuona hapa Dana amekaa na Nonso na Dana anamuuliza vipi, bado mke wako Kemi anapewa stress na mama yako pamoja na yule binti? Akasema kwamba yani huwezi kuamini kila kitu kinaendelea kama kilivyokuwepo mwanzoni. Yani ninashindwa hata kuelewa nifanye kitu gani. Dana akamwambia sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi wewe ndo mwanaume unatakiwa na maamuzi ya kiume. Fanya maamuzi ya kiume. Anarejewa kuambiwa kile kitu ambacho mke wake amemwambia kwamba inabidi uwe na maamuzi ya kiume. Basi jamaa akasema kwamba unataka nimfukuze mama yangu aende kijijini? Akasema kwamba hapana. Sasa hivi ujue unatengeneza maisha yako ya kesho. Angalia mimi hapa. Ukitengeneza furaha na amani sasa hivi, basi maisha yako ya miaka 70 60 huko utakuwa na amani kama mimi. Lakini kama utatengeneza sasa hivi chaos, yani kama utatengeneza vita sasa hivi, basi maisha yako yatakuwa hivyo hivyo. Sasa ili kutengeneza kitu ambacho ni sahihi, fanya maamuzi ya kulinda ndoa yako. Basi mshikaji wetu pia akawa ameadvisiwa kwamba inabidi afanye tu maamuzi ya kiume. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona leo hapa Lola alikuwa ameingia hapa na Kemi. Sasa bahati mbaya kwa Omalicha kalikuwa sebleni kanaangalia simu. Kakajifanya kanaongea na mtu hapa. Angalia kuna mizigo miwili humu ndani, mizigo ya kizee inang'ang'ania na kuambia kukaa kwenye ndoa ambayo watu haihitajiki kuwepo. Ikabidi Kemi aende akamwaka kibao pale. Akamwambia unaongea kitu gani wewe? Akakashika unaambiwa. Sasa leo mama yake alikuwa hayupo kukatetea. Wakaanza wakapiga. Ghafla mama anatokea. Msinulie binti yangu.
Lola akamwambia mama, waache hao si wake wenza, waache wagombane, wake wenza, kwa nini unataka kuwashika? Waache wagombane. Basi unaambiwa huku Omalicha alikuwa anapigwa kinoma yani. Kemi amemwamulia siku ya leo namkalia kalia ovyo. Basi mama akawa anaamua ugomvi, unaambiwa naye akaingizwa kwenye ugomvi, kakunjiwa ngumi akaanza kupigwa naye. Mama anasema kwamba unanipiga mimi, unanipiga mimi eh? Unajua mimi ni kama mama yako wewe. Unajua mimi ni goat eh? Basi unaambiwa wakawa wamepigana hapo mama mkwe namaanisha pamoja na wakwe zake wawili. Sasa mama ikabidi ampigie simu Nonso mtoto wake na kusema kwamba amepigwa vibaya mno na mke wake Kemi. Nonso amekuja nyumbani. Ah, mama, uliambia nini? Akasema Nonso, sikiliza. Kilichoendelea kwenye hii nyumba leo utaje hata kusikia. Eh? Nini? Akasema si mke wako. Mke wako amenipiga mimi. Akasema unasemaje mama? Akasema ndio, amemuita mpaka rafiki yake yule Lola, wamekuja kunichangia kunipiga. Ah, kwa nini? Akasema kwamba mimi sielewi, eh? Nilikuwa na Omalicha pale, yani bila Omalicha mimi kuja kunisaidia sasa sijui kitu gani kinaendelea. Na yeye Omalicha pia amekusanya tukaanza kupigwa wote. Basi mama amegeuza mzigo, naambiwa anaanza kusema kwamba yule mwanamke ndo ameanza kumkorofisha Maza na akampiga vibaya mno. Basi Nonso akaona maybe nikiondokaga kweli yule mwanamke ana drama, ikabidi amfuate pia mke wake. Sasa mke wake huku pia alikuwa anaongea na Lola. Lola anampa script, anamwambia kwamba oya, usiendelee kujifanya kama wewe ni mwanamke shujaa, anza kulia na wewe kama mwanamke. Jamaa atakuonea huruma tu. Hasa kama amempa script kwamba naye adanganye kwamba mama yake na yule binti wamemchangia wamempiga. Yaani kila mmoja anasema kwamba amepigwa na mwenzie. Basi anasema ndaweza kweli hiyo script jamani? Akasema wewe jaribu. Akasema sawa. Basi Nonso wakati amefika chumbani kwa mke wake, anamkuta mke wake naye analalamika. Ah, wewe vipi tena? Akasema kwamba si mama yako. Nini? Akasema mama yako na yule Omalicha, eh? Yule binti wa kijijini wamechangia leo wamenipiga. Ah, wamekupiga kivipi? Akasema si ndio, nilikuja kumpokea Lola alikuwa amekuja hapa ndani. Sasa nimefika ghafla tu nashangaa bila kutegemea yule binti amenivamia ameanza kunipiga. Na alivyokuwa ananipiga baadaye mama yako pia akajiunga. Umeona? Sasa jamaa akawa amechanganyikiwa. Mama anasema wewe umempiga. Na wewe unasema tena mama amekupiga. Nimuelewe nani kati ya nyie? Na kwenye mkono wako hapo kuna nini? Akasema kwamba ni mama yako huyu amening'ata. Umeona? So mwanamke akaanza kulalamika kama alivyoambiwa na Lola kwamba hivi kwani mimi nimekosea nini eh? Kwani mimi kitu gani ambacho nimefanya makosa? Nimefanya makosa kuolewa na wewe au nimefanya makosa kurejea Lagos ningebaki London, si ndio? Wewe ndio ulichoniahidi hicho kunipatia amani na furaha na upendo. Kweli ndio hivi? Akaanza kutia huruma balaa hapo. Basi jamaa yetu akamwonea huruma mke wake. Yaani ile plani ya Lola ni kama ikaanza kufanya kazi. Mshikaji akarudi tena kwa mama yake huko. Yaani mama wewe, eh? Wewe ni kunidanganya mimi wewe? Eh? Unasema kwamba eti mke wangu amekupiga wakati wewe ndio umempiga na huyu binti yako mjinga. Akasema unasemaje? Akasema ndio. Hapana, yeye ndo ametupiga sisi. Akasema kwamba haya, naomba uni explain. Kwenye mkono wake nani amemng'ata? Akasema amemng'ata nani? Ah, ya, Omalicha ndo alimng'ata. Alimng'ata kidogo tu baada ya kuwa ananitetea, baada ya kunipiga, alikuwa ananipiga mimi, Omalicha akaingia pale kunitetea akamng'ata. Akasema sikiliza, naomba mtoe binti wa kijijini maskini umpeleke alipotoka. Mnajikaa hapo umeanza kujiliza kwamba wewe ulikuwa unapigwa, kumbe na wewe mwenyewe ulikuwa pia kwenye mapambano na huyu binti yako mpumbavu. Mama akasema kwamba unataka mimi nifanye kitu gani sasa? Umeona? Basi jamaa yetu akasema kwamba sikilizeni, kuanzia leo sitaki kabisa muingilie mahusiano yangu mimi na mke wangu, na kinachohitajika sasa hivi ni kesho asubuhi wote mnafunga vilago vyenu mnarudi kijijini. Siwataki kwenye nyumba yangu. Mshikaji akawa ametengeneza hayo maamuzi mazito. Basi wao pia walikuwa na plani zao. Sasa leo anakunywa chai hapa, Omalicha mapema tu amemfuata mshikaji. Nonso mume wangu, mama huko ana shida. Anasema shida gani? Akasema kwamba mama huko analalamika mguu wake mmoja unamuuma balaa. Sasa twende ukamwangalie ukaelewa labda ni shida gani ameipata. Ah, Nonso tena kitu gani hiki? Ameenda kwa mama, mama analalamika, anasema Nonso, yani leo nahisi kama vile mwili wangu haupo kwenye hii dunia. Yani mwili wangu wote unaniuma, mwili wangu yani hichi kinauma, hichi kinauma, macho yanauma, kiungo kinauma, kiuno kinauma, yani kila kitu kinauma. Kila kiungo ambacho nakijua kwenye mwili wangu hadi tumbo linaniuma mimi. Basi mshikaji wetu akawa ameingizwa kwenye mawazo kwa sababu unajua mama akisema anaumwa, hata kama vile mlikuwa mmegombana lazima uumie. Huku unaambiwa naye Omalicha anasema kwamba mama naomba Mungu amsaidie mama, anamshikashika Nonso. Nonso naye anajaribu kusikiliza mama anaongea kitu gani, mara anamtoa Omalicha anavyomshika, yani jamaa alikuwa anaenda kuwa chizi kwa haya mambo anayofanyiwa. Basi mama akasema kwamba anahitaji kwenda hospitali, umeona? Basi ikabidi mshikaji wetu arudi kwa Kemi. Akasema kwamba Kemi, mama mpaka anasema anataka kwenda hospitali na maana ule kweli ulimpiga wewe. Kemi anasema sikiliza, hakuna kitu ambacho yule mama yako anacho. Yaani mama yako hajapigwa, mama yako ana pretend tu. Jamaa akasema lakini ana pretend vipi wakati anaonekana kabisa anaumwa na kila kitu ambacho kwenye mwili wake anasema kinamuuma. Yaani mpaka anasema tuka run test, unasemaje kwamba eti ni uongo? Akasema nimekwambia yule mwanamke anakudanganya, hamna chochote ambacho anacho kwenye mwili wake, hata akienda kupimwa hakuna ambacho kitakuta ni tatizo kwenye mwili wake.
Niamini mimi. Basi jamaa yetu alikuwa anaonekana bado anamwamini mama yake kwamba ameumia. Basi huyu mwanamke akasema, sikiliza, naona kama umesimama kwenye upande wa mama yako sana. Sasa fanya maamuzi. Mimi naondoka kwenye nyumba kwa sababu umeshindwa kufanya maamuzi ya kusimama na mke wako. Muda wote umesimama kwa upande wa mama yako. Kwa hiyo naamini mimi naweza kumpiga mama yako nikamuumiza kweli? Jamaa akasema hapana, sio hivyo. Akasema sasa sikiliza, kuanzia leo Nonso nimefikia maamuzi ya mwisho. Basi huyu mwanamke akaamua kuchukua maamuzi ya kuondoka kwenye hii nyumba. Sasa leo alikuwa ameenda hospitali hapa kuenda kumfanyia check up mama, umeona? Sasa majibu aliambiwa watakuja kupewa baadaye. Sijui hospitali gani inasema hivyo. Basi mama analalamika hapa, bado mwili wangu unaniuma. Jamaa akasema kwamba sikiliza mama, usijali. Sasa hivi tu concentrate kwenye wewe kuwa na afya bora, umeona? Akasema sawa. Mke wako yuko wapi? Angalia, mke wako si anajifanyaga na upendo sana, ameondoka, amekimbia. Nimeomba mimi kuja hata hospitali kujua mimi naendelea vipi kama mama mkwe wake hajaja. Afu unasema ndio mwanamke anakupenda kweli? Angalia sasa kinachoendelea hapa sasa hivi. Jamaa akasema mama, naomba tuache hayo mambo. Tuache, nitashughulikia mwenyewe mambo mengine. Ila sasa hivi focus kwenye kurecover. Umeona? Sasa anakuja kugundua kwamba mke wake hayupo. Anapiga simu kwa rafiki yake Lola. Oya Lola, umeongea na Kemi, mbona simuoni nyumbani? Kuna shida gani? Anaangalia mabegi yake pia hayapo. Basi jamaa kama amechanganyikiwa. Sasa huku upande wa pili sasa Kemi amekuja kwa Lola na amemwambia Lola asimwambie jamaa yetu Kemi Nonso kwamba yupo kwake. Akaambia kwamba wewe mume wako ananipigia simu muda wote anakuulizia wewe tu. Akasema achana naye, mimi sihitaji hata kuongea naye huyu. Sasa kwa nini inabidi uongee naye? Unajua ni mke wa mtu unajua. Jamaa akasema mimi huyu jamaa mimi nimfanye nini? Nimeongea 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 mpaka nimechoka. Hawezi kabisa kunisikiliza, namsikiliza mama yake muda wote. Kwa hiyo siwezi kabisa kudili na yeye tena. Acha tu, acha sasa hivi nikae mwenyewe. Nitajua cha kufanya. Umeona? Basi muda huo pia wakati anaongea, Nonso akampigia Lola. Akasema haya ni huyu hapa anapiga tena. Ikabidi Lola amwambie ukweli. Akaulizwa vipi, umemwona, umewasiliana na Kemi? Akasema kwamba ndio. Vipi, yuko salama? Akasema kwamba yuko salama. Yuko wapi sasa? Akasema kwamba unajua yuko wapi na unajua kwa nini ameondoka. Yaani hilo sio swala la kuniuliza mimi. Jamaa akasema kwa ndo amekwambia kwamba mimi najua kila kitu. Akasema ndio. Unajua huku upande wa pili unaambiwa Kemi anasema mnyoshe huyo. Umeona? So jamaa yetu aliambiwa kwamba unajua kitu gani ambacho mke wako ameondoka kwenye nyumba. Yaani sababu ni nini? Kwa hiyo usiniulize hicho kitu. Na sasa hivi yuko salama, amesema usimsumbue tu. Umeona? Basi leo jamaa yetu akaingiwa na mawazo, alikuwa amekuja kwenye hii restaurant moja na kunywa sana hapa. Sasa alikuwa na Dani, lakini Dani aliondoka. Dani alikuwa amesahau wallet yake hapo kwenye meza, amerejea. Yaani wewe kumbe bado uko hapa? Mimi nilijua umeondoka. Mzee, hemu acha kunywa bwana, tuondoke. Muda unazidi kwenda hapa. Ngoja nikupeleke nyumbani. Hizi pombe hizi hazitokusaidia chochote. Umeona? So jamaa yetu alikuwa na mawazo kinoma, mke wake hayupo. Sasa tunakuja kumuona leo huku. Omalicha amelala, mama anakuja kumwamsha. Wewe amka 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 amka. Akasema nini mama? Akasema sikiliza. Nimemuona Nonso amerudi nyumbani amelewa. Sasa nataka sasa hivi ukamcomfort kwa sababu ana stress sana. Nenda kamtietie faraja na vitu kama hivyo kwa sababu mke wake si unajua yupo. Kwa hiyo nenda sasa hivi chumbani kwake. Mama unaambiwa na connection, ana connection mpaka za kutaka huyu binti akalale na mwanae. Basi kweli unaambiwa kwa sababu Nonso alilewa, Omalicha akawa ameenda chumbani kwa Nonso. Anamuita hapo. Nonso, jamaa, Kemi, mke wangu. Akasema nimekuja, nimekuja. Sasa Nonso akawa anajua huyu hapa ni mke wake Kemi, kumbe ni nani? Na Omalicha. Akasema ni mimi mke wako. Kemi, umerejea? Akasema nimerejea. Sasa alichokuwa na force hapo Omalicha ni kulala na mshikaji. Jamaa akasema lakini mbona sauti ni tofauti, sio kama ya mke wangu. Akasema ni mimi, umeelewa tu wewe, lakini ni mimi mwenyewe, ni mimi mke wako. Akasema hapana, mimi sisikii sauti ya mke wangu, wewe sio mke wangu bwana, wewe sio. Akasema ni mimi, ni mimi hapa nimekuja kukufariji, sawa? Sasa mshikaji kwa sababu alikuwa amelewa akazima. Basi wakawa wamelala pamoja. Sijajua walifanya tendo au inakuwaje. Sasa baadaye huku tunakuja kumuona Lola anamwambia Kemi kwamba uko sawa? Akasema ndio. Akasema mbona unaniuliza hivyo? Akasema mume wangu anakuulizia sana hali yako, anahisi kama vile hautokuwa sawa. Akasema hapana, unajua kabisa mimi niko sawa na nitakuwa sawa tu, usijali. Yaani haya mambo mimi najua nita solve so muda mrefu. Akasema sawa, lakini unajua ni mke wa mtu, unatakiwa wewe kwenye ndoa yako sasa hivi. Hutakiwi kuwa hapa, mume wako anakutafuta sana. Umeona? Basi akasema sawa, atarejea nyumbani na ampe tu muda kidogo. Basi leo huku unaambiwa baada ya siku mbili eti Omalicha anatapika, yani kwamba ana mimba. Mama anamuuliza mbona hii hali mbona kama sio kawaida? Una shida gani? Una malaria au? Akasema kwamba hapana mama, ni hali ya si unajua ni mama akana, subiri, njoo njoo karibu hapa. Unataka kuniambia kwamba ni mimba imeanza kuonekana mapema hivi? Akasema haki ya Mungu hii itakuwa ni mimba eh? Baada ya kulala na mwanangu Nonso siku ile mlifanya kitu? Basi ikabidi Omalicha aseme ndio tulifanya. Basi unaambiwa mama kama amesema hiyo mimba imeingia haraka. Yaani haraka hivi? Hii itakuwa ni mimba Omalicha.
Umeona? Basi akaanza kuamini kwamba hiyo itakuwa ni mimba, eti baada ya siku 2 tu jamani mimba inaanza kuonekana kama hivyo. Akasema kwamba angalia sasa, unaenda kunipa mjukuu, aisee nimefurahi sana. Mpaka hii siku mama anamwambia kwamba lala hapa mimi nikakupikie supu, wewe sasa hivi ni mama kijacho. Baada ya siku 3 tu kulala na mtu. Basi unaambiwa leo Nonso amerejea, wakamfuata sebleni. Wanasema kwamba na habari nzuri. Nonso anasema kitu gani? Akasema si Omalicha. Omalicha ana mimba. Nonso akasema ana mimba. Msubiri. Mimba hiyo vipi? Mimba ya nani? Lini yani? Mama akashangaa. Mimba hujui? Si mke wako ana mimba jamani, si mjuzi tu hapa ametoka kushiriki kitu. Akasema akafunga mpaka laptop. Wewe mnanitania. Unasema nini? Hebu rudieni tena hicho kitu. Akasema kwamba ndio Omalicha ana mimba kwa sababu ile siku ulirejea nyumbani umelewa, mlilala pamoja. Umeona? So mshikaji wetu akasema kwamba hivi nyie mna akili? Ni siku ngapi ambazo mimi nimelala na huyu mwanamke? Akasema ndio ile siku ulirejea hapo umelewa unayumba yumba. Omalicha alikuja comfort. Kwa hiyo alilala na wewe. Kwa hiyo baada ya hapo mlifanya mapenzi. Kwa hiyo ana mimba yako, ni mke wako huyu. Umeona? So jamaa yetu akawa amechanganyikiwa. Sasa kabla hajaanza kujitetea vizuri kwamba mnasema kitu gani, si mke wake anatokea Kemi. Kemi amerejea nyumbani na mabegi. Anakuta wao wanalumbana mambo ya mimba. Akasema kitu gani kinaendelea hapa? Mbona unasikia mambo ya? Akasema si mwanangu Kemi, amini mwanangu Nonso. Mke wake ana mimba, Omalicha. Mke wake anasikia. Kemi akashtuka, akaanza kuangalia kwa Omalicha juu chini. Nini kinaendelea? Jamaa yetu Nonso akaanza kujitetea, sikiliza mke wangu, sikiliza. Na kuahidi kwamba hakuna kilichofanyika na huyu mwanamke, sijamshika huyu mwanamke, sijamgusa. Yaani sawa, mimi na admit, nakubali kwamba nilikuja nimelewa siku fulani, lakini sikulala na huyu mwanamke kabisa. Na hapa kwenye hicho kitu. Sasa Kemi alivyosikia hivi akazidi kupata hasira kwa sababu alirejea hapa msamehe mume wake, lakini akasikia kesi nyingine. So ikabidi arejee tena alipotoka. Jamaa yetu akawa amemfuata, naomba nisamehe mke wangu, sikiliza, niamini mimi sijafanya kitu na huyu mwanamke mjinga. Yaani sijafanya kabisa, wananisingizia hawa watu. Sijawahi hata mshika huyu mwanamke. Basi mke wake akanamsikiliza tu jamaa anavyolalamika. Akasema kwamba niamini mimi, niamini. Ni juzi tu kwanza ungekuwa umeondoka kwenye nyumba, ni kwamba tu juzi mama alikuwa ameenda kuchukua majibu yake ya ile kesi ambayo tuliacha. Mke wake akasema, kwa kwamba uliamini kwamba mimi nimempiga mama yako mpaka ukaenda kufanya check up, si ndio? Yaani hapo ndo umezidi kuninyong'onyesha kabisa kwamba mimi naweza kumpiga mama yako mimi ukaenda kufanya test, ina maana uniamini kiasi hicho hapo. I say no, so umenifanya nijisikie vibaya sana. Unaambiwa Kemi akaondoka.
Sasa kabla tujaendelea na movie yetu, kuna hii taarifa ambayo inaweza kukusaidia sana, inaweza kumsaidia mtoto wako, rafiki yako, mke wako, ama wewe kama ni mwanamke. Basi kuna hii application inaitwa Smart Woman, na hii inakusaidia kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Yaani itakufanya uweze kuepuka mimba ambazo hazitarajiwi, lakini pia kukufanya ujue mzunguko wako uko vipi. Sasa cha kufanya ni simple sana. Nenda kwenye Play Store, kaa search Smart Woman, utaona application yenye logo hii hapa, ipakue na ni bure kabisa. Utatakiwa kuingiza tu tarehe yako ya mwisho kutoka kwenye hedhi, lakini pia utawaambia unaendaga siku ngapi kwenye hedhi yako, kama ni siku 4, kama ni siku 5, kama ni siku 6, siku 7. Utawaeleza pia kama ukiingia kwenye hedhi unaingia unasikia maumivu ama usikii maumivu. Baada ya hapo basi mizunguko inayofuata utakuwa una notice kupitia simu yako. Yaani unafahamu leo niko salama, leo niko kwenye hatari, ama leo naenda kukaribia kwenye hedhi yangu. Sasa hivi vitu vyote utakuwa unaviangalia kwenye simu yako, kwa sababu hii application ya Kiswahili, yani ni bure afu ni ya Kiswahili, so itakuwa ni rahisi sana kwako kufahamu kila kitu kuhusiana na mzunguko wako kama ni mwanamke. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye Play Store, pakua Smart Woman, ama nimeweka link kwenye description hapo, click your link, nenda ka download your application uendelee kuenjoy mzunguko wako. So turudi kwenye movie.
Sasa huko upande wa pili mama anashangaa Omalicha analia. Akaambia unalia nini sasa? Mbona kama sikuelewi? Akasema hapana mama, hamna chochote. Akasema umeanza kunitisha. Unalia nini? Niambie ukweli. Basi mama akaanza kuwa na mashaka, huyu binti mbona kama vile anaeleweki. Akasema kwamba ni kuhusiana na Nonso. Nonso alivyokuwa anakataa kwamba hii mimba sio ya kwake, alikuwa ananiumiza, ndio maana nasikia yani mimi mtu akiwa anaongea uongo afu nasikia yuko mbele yangu anaongea uongo, basi mimi najisikiaga vibaya. Mama akasema mkaa hapa Omalicha. Akaona huyu binti mbona kama haeleweki. Niambie, kabla sijaenda na wewe hospitali na mwanangu Nonso tukaenda kufanya check up tuangalie mimba ni ya kwake ama sio ya kwake. Ina siku ngapi ama ina wiki ngapi? Kwa sababu hata wiki haijafika. Sasa kabla tujaenda kupata hii aibu, naomba uniambie ukweli, hii mimba ni ya nani? Ni mimba ya mwanangu kweli? Basi unaambiwa hapa Omalicha akaanza kuwa kigugumizi. Okay sawa. Nimeelewa unachokiongea. Unazungumzia hii mimba. Sikiza hii mimba ni hii. Mama akamwambia msubiri. Tulia. Acha kuwa na wenge. Niambie hiyo mimba ni ya nani?
Siku ile ulilala na mwanangu kweli? Akasema haki ya Mungu mama, siku hiyo nimelala na mwanao. Siku ile ninachojua mimi nilivyoamka asubuhi nikakuta mimi nimelala na nani? Na Nonso pale kitandani, wote tulikuwa wote tumelala. Mama akasema usijifanye kama uelewi ninachokiongea, na maanisha mlilala mkafanya mapenzi. Nimeelewa swali sasa hivi mama. Unajua hii mimba, sikiza. Hii ndio mimi nina mimba lakini yani alikuwa anazunguka anazunguka. Mama mwenyewe akachoka mpaka akasema wewe tuliza wenge. Niambie hiyo mimba ni ya nani? Omalicha mwenyewe akasema mama, ni mistake. Hii mimba sio ya Nonso. Sikulala naye, tulilala pamoja lakini hatufanye mapenzi. Mama akachanganyikiwa. Unasemaje? Kwa hiyo mimba ni ya nani? Akasema kwamba hii mimba ni kweli na mimba lakini sio, yani hata sijui nielezaje. Mama akasema sikiliza, hii mimba ni ya nani? Nieleze hii mimba, mbona unajizungusha hivi? Basi akaeleza kwamba hiyo mimba ni ya kijana mmoja hivi ambaye anaitwa Collins, ambaye mama yake mwenyewe hata hamjui. Akasema huyu Collins ni nani? Akasema mama, huyu kijana hata wewe mwenyewe ni kama mwanao tu, ila huwezi. Yani alikuwa anazunguka Omalicha aeleweke anachokiongea. Mama akasema kwamba ndio maana mlinzi alikuwa ananiambia kwamba wewe ni unatoka toka nje unaenda kukutana na watu huko ambao hata mimi sijawahi kuwaona. Kumbe Omalicha wewe ni mpumbavu, wewe ni malaya wewe. Mimi nilikuwa nakuamini kumbe hii mimba sio ya kwangu. Kwa hiyo ulitumia udhaifu wangu wa mimi kukupenda ukataka kumdondoshea mwanangu hiyo mimba, si ndio? Omalicha anasema mama, hapana, haki ya Mungu nilikuwa sitaki kufanya hicho kitu kabisa. Mama akasema sikiliza kitu kimoja. Sasa wewe funga mabegi yako uondoke na kurejesha kijijini. Anatokea Chinonso hapo. Chinonso mwanangu, ni bora umekuja. Hivi unaweza kuamini kwamba huyu mpumbavu hana mimba yako? Hii mimba sio ya kwako mwanangu, unataka ubebeshewe tu. Nataka nimpeleke kwa huyu mwanamke sasa hivi. Chinonso akasema mama, sio tu huyu mwanamke, bebaneni wote muende kijijini. Mama akasema kwa hiyo hata wewe unanifukuza mimi, si ndio? Ninaelewa. Najua baada ya mke wako kurejea hapo unaanza kujifanya sasa una mapembe mota mapembe, sawa? Mimi naondoka na mimi. Chinonso akasema mama, si ya kufukuza kidesign hiyo unayofikiria wewe. Akawa amechanganyikiwa. Sasa huku upande wa pili tunakuja kumuona Lola anamwambia kwamba Kemi kwamba mume wako yuko nje. Amekuja hapa. Akasema Kemi, kwa nini umemruhusu, I mean Lola, kwa nini umemruhusu huyu mwanaume aingie? Akasema sio mimi, mume wangu ndo ameenda kufungulia mlango akamwambia kwamba uko huko juu. Akasema mimi sihitaji kumuona huyo mtu. Akasema amekuja kuomba msamaha na amesema kwamba eti amewatimua mama yake pamoja na yule mwanamke. Kwa hiyo urejee. Akasema ni muongo, anakudanganya tu. Akasema lakini kamsikilize. Umeona? Kweli bwana jamaa wetu akawa amekuja hapo na akampigia magoti mke wake akamwambia baby nisamee na kila kitu kiko sawa sasa hivi. Akasema hapana, wewe ni muongo. Akasema kwamba hapana, mama yangu ameondoka, nimeshawatimua na amesha admit mwenyewe kwamba ile mimba sio ya kwangu. Alikuwa anataka unibebesha tu. Nilikwambia siwezi kulala na huyu mwanamke. Basi mke wake akalainika hapo. Jamaa akasema kwamba umenisamee, nikisi basi unionyeshe kama kweli umenisamee. Basi kweli wakawa wamesameana hapo. Huko upande wa pili mama amempigia sasa mama yake na Omalicha anaitwa Chinenze. Chinenze, mwanao ni malaya. Huku mwanao mimi nimemtoa huku kijijini mwanao nikajua anajielewa, anajitambua nije kumpa mwanangu, lakini kumbe mwanao ni malaya. Mwanao ana mimba na hii mimba bwana mimi nilijua ni mwanangu Nonso, lakini tumegundua kwamba mimba sio ya mwanangu. Basi huko naambia Omalicha akachukua begi lake la mama la huyu mama akaondoka. Mama anapiga tu kelele kwa juu chochote. Ese, namrejesha mwanao kijijini, siwezi, sijawahi kuamini kwamba ungemlea mwanamke ambaye ni malaya. Mimi nilikuwa naamini kabisa wewe una malezi bora, lakini umemleaje mwanao hivi? Yaani huyu mwanao ngoja kwanza uongee naye umwambie alichokifanya. Anageuka, anakuta chuma hakipo. Akaanza kushangaa, mabegi yangu, huyu mwanamke ameenda wapi? Akaanza kukimbia huku na kule hajamuona. Sasa ikabidi arejee tu nyumbani kwa Nonso kwa sababu walikuwa wanaondoka hivyo. Nonso amekuja kufika hapa nyumbani anamkuta mama yake amerejea wakati alikuwa ameondoka. Mke wake mpaka anajiuliza, wewe ulisema wameondoka, mbona hawapo hapa? Akasema mwenyewe nashangaa mama anafanya nini hapa? Mama akasema mama, hey, Nonso nisikilize mwanangu. Yule mwanamke ni mwizi. Amechukua vitu vyangu ameondoka, amekimbia. Nonso anasema mama unaongea kitu gani? Umeanza kutengeneza plani nyingine urejee kwenye nyumba yangu, si ndio? Haya mambo ya kuacting nikupeleka labda kitengo cha sanaa kwa sababu naona kama wewe ni mzuri sana kwenye kuact. Sitaki kabisa kubai hizi mambo zako. Akasema Nonso nakwambia ukweli, amechukua begi langu ameondoka, amekimbia. Lakini pia baada ya hapo nashangaa simu zangu zinaanza kupokea tu miamala zinasema eti nimetoa hela, nimetoa hela. Nashangaa sijatoa hela mimi sehemu yoyote. Ikabidi nayo na Kemi aingilia akasema mama, hakuna ambaye akujui hapo kwamba wewe ni muongo. Kwa hiyo wewe hata hautaki kudanganya, wewe sema tu unataka nini. Akasema wewe hapana sikudanganyi. Angalieni simu yangu hii hapa. Basi Kemi anaangalia anakuta kweli miamala inatoka kwenye simu ya mama yake. Yaani kama mtu ametoa 50,000 ametoa 25,000. Anasema baby angalia kweli miamala inatoka hapa na sio mama anayofanya hivi. Akasema pini yako anaijuaje? Akasema sio huyu binti kijijini nilikuwa namtumaga nitolee pesa kwa anajuaga tu namba yangu ya siri. Mama basi anaambiwa kwamba imebakia kama 25,000 tu kwenye simu yako. Mama akaanza kugaragara, Mungu Mwenyezi, huyu binti ananiua mimi. Omalicha, nilikuwa nadhani huyu Omalicha ndo malaika, ese angalia anachonifanyia. Basi huku naambiwa Kemi anacheka cheka kimoyo tu. Basi wakawa anambembeleza mama hapo, mama analia balaa.
Anasema kwamba yule binti amemfanyia kitu kibaya sana. Sasa wameingia ndani, ameanza kumpa laana Omalicha. Huko alipo huyu mpumbavu, kila kitu kimwendee vibaya. Yaani kila kitu ambacho anakifanya kisifanye kazi. Huyu binti mimi nimwamini, angalia anachonifanya mimi. Ameniaibisha yani mwanzo, yani I say siamini hichi kitu. Basi Kemi ikabidi amwambie kwamba mama usijali, nimeshafunga akaunti yako ya, I mean namba yako, kwa hiyo pesa haiwezi kutoka tena. Mama akasema pesa gani tena iliyobaki 25,000? Aitoe tu hata hiyo. Ya nini sasa mimi? Akasema usijali, nitakurejeshea akaunti yako ya benki, lakini pia nitakurejeshea pesa ambayo imechukuliwa na huyo binti. Basi mama akaanza, he kweli? Kemi kweli? Mungu Mwenyezi akubariki. Mwangalie watu walivyokuwa na moyo mzuri. Angekuwa mwanamke mwingine Kemi angenifukuza sasa hivi kwa sababu nimefanya mambo mengine mabaya sana kwenye nyumba. Lakini angalia wewe unachonifanyia. Kwanza nimfukuze Nonso niongee na wewe. Akamfukuza Nonso, karejea hapa. Anamwambia kwamba Nombo, nakushukuru sana mwanangu. Nakushukuru na nisamee kwa yote ambayo nimekufanyia mabaya. Nisamee na hapa kwamba mimi nilikuwa nakosea kwako. Kemi akasema kwamba mama usijali, kila kitu kiko sawa na tunaanza mwanzo upya kabisa. Kemi alichokuwa anahitaji ni kukubaliwa tu na mama mkwe. Alikuwa hataki mambo mengi. Basi mama akamkubali. Basi unaambiwa maisha akawa yameendelea na jamaa yetu akawa amempatia mimba Kemi, na kama leo hapa Kemi alikuwa anasafisha meza, jamaa anakuja anamwambia sitaki mwanamke wangu afanye kazi yoyote. Nishakwambia utulie tu hapa ndani nitafanya kila kitu. Umeona? Kemi akasema sasa mimi nitakuwa naishi vipi? Sasa ghafla mama anatokea kumbe. Naye ilikuwa ni siku yake ya kuja kutembelea huku. Basi amekuja hapo amemkumbatia Kemi. Anasema kwamba mjukuu wangu anaendeleaje? Akasema mama anaendelea vizuri, lakini sasa mwanao ndo shida. Akasema anakufanya nini mwanangu? Akasema mwanao hataki mimi nifanye chochote kwenye hii nyumba. Sijui anataka mimi niishi vipi. Akasema kama ndo hivyo ni sawa, usifanye chochote. Usio katuumizia sisi mtoto wetu anayekuja, usimuumize mjukuu wangu. Basi wakawa wanafurahi kwa pamoja hapo baada ya maisha yao kuwa sasa ni ya kuelewana. So baada ya hapo movie yetu ikawa imeisha rasmi kabisa. So niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lusike. By the way, kama hujaangalia part 1 nimeweka link kwenye description na nimeweka pia link kwenye comment ya kwanza. Bonyeza link hiyo kaangalia part 1. Thank you for your time. Thank you for watching. Bye bye.